Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mzima kabisa kama unavyotuona, tuko salama, tuko na furaha kwa sababu timu yetu imequalify.
Mzima ndugu yangu.
Ilikuwa nia yetu ndio ya kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama japokuwa sauti zimepotea kwa kushangilia.
Hali ilikuwaje kwako wakati jamaa wameweka chuma moja kambani?
Kwanza nilijua kwamba mechi itakuwa ngumu na niliwahi kuambia wanasimba wenzangu kwamba hii mechi tunakuja kucheza Chamazi Complex ni mechi ngumu, bora tucheze Malawi, Msumbiji au Kenya. Baadhi ya Watanzania hawakutaka kunielewa nazungumza nini. Baadhi ya wanasimba hawakutaka kusikia nini nasema, lakini kimsingi wamekuja kushuhudia hapa. Kwa mara ya kwanza vibeko vya football vinakwenda kufanyika Chamazi. Siku ya game Simba Sports, maana yake saa 10 anacheza, saa 4 Azam wanafanya warm up, wanafanya mazoezi katika uwanja ambao tunategemea kwenda kucheza mechi. Ni vitu ambavyo vinafanyika vya ajabu sana. Kwa hiyo niwaambie sana wana Simba, niwaombe sana wana Simba, tuendelee kuisupport timu yetu. Kuna mambo makubwa na ajabu yanafanyika kwenye nchi kuhusu Simba Sports, lakini otherwise yote kwa yote ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwapongeza wachezaji, technical bench, management ya Simba imepambana. Simba tunakwenda katika robo na tunakwenda group stage, maana yake tunakwenda kwenye maisha yetu.
Pressure ilikuwa juu sana kwa upande wako.
Ya, ni kweli kwa sababu Simba kwanza hatujawahi kuqualify katika mechi ambayo ikawa nyepesi. Siku zote huwa tuna qualify lakini inakuwa tabu sana. Tumecheza na Nkana Red Devils ya Zambia, unaona Clatous Chota Chama anakwenda kuiamua game mwishoni kabisa. Watoto wa mjini wanasema jua wakati linafanyaje? Linazama. Na leo umeona namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu. Lakini otherwise yote kwa yote ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu wa Isiaka, Mungu wa Kisugu ametenda.
Kama Power Dynamos walikuwa wanataka kuwazoea hivi, kule walitangulia kufunga, huku nao wakatangulia kufunga.
Power Dynamos ni timu nzuri. Ni timu nzuri, tuwapongeze. Wana kikosi imara, ni watu ambao wapambanaji. Nafikiri umeona hata ilivyokuwa Zambia kule, spirit yao ilikuwa kubwa. Hata leo walikuja na nidhamu kubwa, wametupress first half, wamepata goli la kuongoza, lakini second half pressing ya vijana wetu ilikuwa nzuri kiasi kwamba imetupelekea kwenda kupata matokeo.
Kisugu, tuambie namna ambavyo ulikuwa unatamani kuona nyie mnatangulia kufunga afu wamba wamekaa.
Kikubwa Simba tumekuja dhamira na nia kuona Simba ina qualify. Hilo ndio jambo kubwa, kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa hiyo mizali tumepata hiyo nafasi, ndio kikubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku zote timu kubwa inacheza kwa malengo, timu kubwa inacheza kwa nidhamu, timu kubwa inacheza kwa dhamira ya kuona namna ambacho nini tunakitaka. Timu kubwa tumekwenda second half, nafikiri kama umeona jinsi ambavyo timu imekwenda imepambana, tumepata goli, tumerelax, mechi imekwisha, Simba anakwenda group stage.
Performance umeionaje kwa siku ya leo ya wachezaji wote ambao walianza na wale walipewa nafasi pia ya kuingia?
Performance ilikuwa nzuri na ndio maana tumeweza kuqualify. Performance ilikuwa nzuri. First half nafikiri mwalimu aliingia na approach, aliweka timu nyuma kwa sababu upepo ulikuwa mkali. Lakini otherwise yote kwa yote tuseme ukweli, tuzungumze, Chamazi Complex ni uwanja mgumu sana kwa Simba Sports. Niliwahi kusema ndio uwanja ambao Simba Sports huwa matokeo yake kupata magumu sana. Sifikiri, hakuna history inaonyesha Simba ameshawahi kupata matokeo katika uwanja wa Chamazi Complex. Tunaambia tu Azam Football Club kama wao kweli wanakuja kutengeneza mazingira ya uadui kwenye football na Simba, Simba tuko tayari na tunajua mapambano yanaanza, tutapambana nao tu.
Kisugu, mtani jana alitangulia na nyie mmefuata. Vipi huko kwenye klabu bingwa? Mambo mswano mara pupu poti hizi hapa Simba na Yanga.
Ni dua ambalo mimi naliomba.
Unaombea?
Ni dua ambalo mimi naliomba. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ananisikia hizi kauli zangu sasa saa 12 siku ya Jumapili, Mungu anaweza akaleta shani yake tukakutana nao pati moja. Kwa sababu iko hivi. Dar es Salaam Africans amequalify. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 98. Jana nimesoma history, mtu anatoa aliyefunga goli Mzize alikuwa hajazaliwa. Rais wao alikuwa na miaka 14 wakati mimi tayari nishaoa.
Anasema alikuwa form 1.
Si umeelewa vizuri, alikuwa form 1 wakati mimi tayari nishafanyaje? Nimeshaoa. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo wao waendelee kufanya sherehe, wao waendelee kufurahi, lakini otherwise timu kubwa imekwenda kwenye maisha yake ya kawaida.
Waambie lolote mashabiki wa Simba, kuna muda walikaa kimya, kuna muda walitupa chupa pia uwanjani kwa Chama. Ile hali wewe kama shabiki ambaye unawapenda wachezaji wako ulijisikiaje?
Kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba namna ambavyo walivyojitokeza uwanjani kuja kuisupport timu yao. Lakini otherwise Chama pia naye mwanadamu, imefika mahala mashabiki pia nao wanadamu. Kitendo alichofanya ambacho sio kizuri, lakini otherwise nafikiri yote walikuwa katika amsha amsha kutoka kuhimiza, hawakuwa na nia mbaya. Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, Simba amequalify.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes!